Polisi mjini Kapenguria wanaendelea kuwazuilia washukiwa wawili kwa tuhuma za kumteka nyara na kumuoa kwa lazima msichana wa miaka 15 katika eneo la Masol, kaunti ya Pokot Magharibi. Na kama anavyotueleza Collins Shitiabayi, kukamatwa kwa baba na mwanawe ni mojawapo ya mikakati ya kukabiliana na mimba na ndoa za mapema zinazoathiri wasichana wengi katika eneo hilo.
Kwa miezi mitano, Cheptoo, ambalo si jina lake halisi, amekuwa mateka katika eneo la Kerita kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Hii ni baada ya kutekwa nyara na kusafirishwa zaidi ya kilomita 180 kutoka eneo la Akulo, eneo bunge la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi. Alilazimishwa kuanza majukumu ya kuwa mke akiwa na umri wa miaka 15 pekee, huku masomo yake yakisitishwa.
Nilivurutiwa chini, then I was nikachapwa. So I had nothing to do, but it's like I was unconscious na ni kama, so you know, nilifaint, something like that. So baadaye nikajipata kwa gari.
Hata hivyo, madhila yake yalisitishwa baada ya maafisa wa idara ya upelelezi kuwatafuta wahusika kupitia mtandao wa simu ya rununu na kuwanasa, huku ikibainika kuwa baba ya mumeo binti huyo alihusika katika kumteka nyara Cheptoo.
Msichana alienda akafichwa mahali inaitwa Karita kwa mpaka ya Kenya na Uganda. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto kabisa kuweza kurescue msichana.
Aidha, polisi wanawasaka wazazi wa msichana kwa kukosa kutoa ripoti kuhusu kupotea kwa msichana wao.
Na hao pia lazima kuna section ya sheria ambayo wamevunja, na ndio tutawachukulia hatua kulingana na hayo makosa, uchunguzi yetu ikikamilika.
Ni kisa ambacho kimewavutia wanaharakati wa haki za mtoto wa kike katika kaunti ya Pokot Magharibi, wakilalamika kuwa asilimia kubwa ya visa hivyo haviripotiwi.
Ya kwamba mtu yeyote ambaye tutampata akifanya makosa kama hii, kweli kama viongozi hatuwezi kumwachilia, tutahakikisha amechukuliwa hatua dhabiti.
Kwa sababu bado jamii haijakubali kwamba mtoto hawezi kuwa mwanamke before afike 18 years old. So there are so many cases ya wasichana ambao wameolewa. I can say over 80%.
Kwa sasa mahakama ya Kapenguria imeamuru kuwa wawili hao, Longorokomar Kinyala, baba wa mtuhumiwa, na Amos Ruto ambaye ni mshukiwa, kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kapenguria hadi Ijumaa wiki hii ili kuwapa polisi fursa ya kukamilisha uchunguzi. Ndio mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kwamba wasichana katika kaunti ya Pokot Magharibi wanapata haki za kimsingi. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.